Kwa hiyo mzee wangu mimi sijaja na mahali yote, nimekuja na pesa kidogo tu. Kwa hiyo anapokuwa anaonyesha tabia njema naleta nyingine, anapoonyesha tabia njema naleta nyingine mpaka tutamaliza. Kwa hiyo nimekuja kwanza na hela nusu hapa.
Ngoja kwanza. Unafanya kazi gani?
Mimi nipo kwenye kampuni moja hivi, yani kampuni yetu, yani ukileta mtu wewe unapata hela, na yule mtu akileta mtu wewe unapata hela. Kwa hiyo unapokuwa unaleta watu, wanapokuwa na watu wanaleta watu, wewe hela yako iko pale pale na faida inajitengeneza, kuna generate.
Kijana, sipo kwenye masiara, sawa? Hebu nyooka basi, unafanya kazi gani?
Ah, lakini kazi zipo nyingi tu. Kuna kampuni nyingine tena iko pale nani wanataka wanichukue ya yenyewe inahusika na nani za ndani hizi kutengeneza AC na kusambaza, kutengeneza si ma washing machine, pasi za umeme zake enterprises.
Unaona sahihi kabisa kukuoa tu.
Kwa hiyo si nikupe au nikuachie.
Oh, marhaba, mjambo.
Jambo. Hi, Daddy.
Mmefanikiwa?
Yes, Daddy.
Okay, vizuri sana. Fanya chakula tayari?
Yes,
Maana hata wageni nao watakula. Kijana,
Samahani, nilikuwa naomba tuongee mara moja. Sorry, mara moja tu. Mzee wangu samahani.
bila shaka.
Wale tena watoto wako.
Naam, yule ambaye ni mchumba wako ndio mtoto wangu wa pili kuzaliwa. Wale wawili walioingia wale ni mapacha, japo kwa mmoja mrefu mmoja mfupi, lakini ni mapacha wale wa pacha wangu. Yule
Mimi naomba uniwie radhi. Kwa naomba nibadilishie.
Oa Ndaro, hem njoo tukumbuke bwana vya kufanya we.
Kuna mtu alikuwa anauliza maswali ya kijinga jinga, nikamwambia sikiliza, kilichokuwa kinafanya zamani ndoa idumu ni mama kuwa na msimamo. Yaani mama zetu sisi, kile ndio kilikuwa kizazi cha mwisho cha kukaa kwenye ndoa. Sasa hivi mwanamke ndo anaamua mahusiano yaendelee asiendelee, au yaanzishwe asianzishwe, na mwanamke ndo anaamua nyumba aivunje au asiivunje, sio mwanaume, mwanamke. Ukitaka kujua definition ya ndoa, kama ndoa ni noma, ndoa ni kesi. Ndio maana wakati unaoa kuna mashahidi wamekaa pembeni, wameshika pale makaratasi, kwamba oya, saini hapa, situdanganye. Si unajua shati lililochakaa ndo tambalala deki jipya, saini hapa, saini. Dini zote zina mashahidi kwenye ndoa. Mtakapoenda kuoa kukaa huko mtajua wenyewe. Hamtakwambia oh, zaeni, kila mtoto anakuja na sahani yake. Sahani zinakuja tupu, chakula weka wewe. Kwa mchezo na ndoa nini? Alafu ukitaka kujua ndoa tena nuksi, ukienda ukweni, baba anakuita, baba ya mwanamke anakuambia njoo, matatizo yako tueleze sisi. Yaani maana yake vice versa is true, matatizo yao akueleze wewe, matatizo yao akueleze wewe. Ukioa ndugu yangu, kama baba yako yuko hai na mama yako yuko hai, ujue una wazazi wanne na wazazi wa mwanamke wako, ushaongeza hapo wazazi wawili kwenye mizigo. Ndugu wa kule, ndugu zako umeongeza. Ndio maana tunashauriana, ukitaka kuoa jenga, ukutwe na vitu vyako. Ukikutwa na vitu vya yani, mwanamke kakukuta au mwanze wote, lakini sio tu wewe ndio umemkuta mwanamke yuko fresh fresh, wewe umeingia, ndugu yangu, tanyanyasika.
Utanyanyasika. Uko wapi nyingi? Uko wapi, unafanya nini? Uko na nani? Nipige video call. Mwanamke anayekupenda atakupenda wewe, hapendi material. Ukiona mwanamke umemnunulia simu kali, umemnunulia gari nzuri, ndo anavipenda hivyo vitu, hakupendi wewe. Kama nakupenda atakuvumilia. Na je, wavumilivu sasa hivi wapo? Watoto wa kike wenyewe sasa hivi wana mchana wamelala, wanaamka usiku. Wewe fikiria mtoto wa kike saa 7 ndo anatoka, 7 usiku, mashetani yako hivi barabarani na hao wako hivi, malaika wamelala, watoto wa kike ndo wanatoka saa 7. Mtoto anakula sigara kama msela wa Komando Yoso. Unaitwa nani? Anaitwa Zubeda, anamaliza pakti. Demu anaitwa Jaki anakula shisha hatari. Demu anaitwa Elino anavuta bangi huko Goba huko. Goba sasa hivi mpaka wale madada poa wale wanalipwa kwa lipa namba. Washashtuka, ukilipa kwa namba yako unaweza kurudisha muamala, lipa namba inarudishika, irudishiki hiyo kama kuuza benzi hiyo. Dalali muulize dalali inavyokuwa ngumu kuuza benzi. Ndugu yangu, ukitaka kuoa jiimarishe kiuchumi, usikimbilie. Kuna ada, kuna school bus, kuna bima ya mtoto, kuna bima mwanamke, kuna bima wazazi wao. Wazazi wao wameumwa, wanakuja kujiuguza kwako, Tanzania kwako ndo Mwaisela. Alafu kuna ile tabia mwanamke anapigiwa simu na mzazi wake anaombwa hela, anamwambia niko na baba Mudi hapa, hebu ongea naye. Nasoro. Umekwisha. Mama hataki kusikia sauti yako, mama anataka hiki. Alafu kuna mingine kuna wanaume wanangu, wanaume wengine kwa injinia Bito yuko nyuma. Ha? Unajenga ukweni? Bora ukarabati kaburi la babu yako. Nakumbuka wakati tunakuwa kuwa ni tuko ile kihomuhomu, labda uko shule ya msingi au uko sekondari, kuna ndugu wengi sana wanakuja kutembea kwenu na nyinyi mnaenda kutembea kwao. Lakini katika hao ndugu kuna ndugu huyo, kwanza sijui tuseme ana bahati, kila akija kwenu anakuta mnakula vizuri, aidha wali nyama, wali kuku, wali maini, yani ile kula kula vizuri ya kibongo. Si unajua wabongo hawali kwa kufata nutritions, wanakula kwa kuangalia vitu vya mafuta mafuta, ndo wao wanaona vizuri. Unakuta ni kama mmekaa tu mnataka kula, mnanawa tu, mjomba mlisho hapo kagonga. Majina ya mlisho. Au unakaa yani mmetulia, mnaanza tusali tule, mamdogo situmai huyo hapo. Na wale wakifikaga wanakwambia tu mimi na mguu mzuri, yani haulizi kingine, ai jamani, na mguu mzuri, ananawa, mnaendelea naye. Au kuna ndugu ambao nyinyi mkienda huko pia lazima mshinde siku nzima, mnajua sasa mambo safi. Yaani kiukweli hamwezi kwenda kwa ndugu ambaye mnaona kabisa hali yake tiatia maji,